Mtazamaji wa IAA TV, karibu katika kipindi cha Darubini ya Biashara, sehemu pekee ambapo tunazungumza yale yote masuala ya kibiashara, lakini tunakukutanisha na wajasiriamali na watu tofauti tofauti ambao wako katika field hii ya kufanya biashara. Na leo katika kipindi chetu tutazungumzia swala zima la umuhimu wa branding au chapa katika biashara. Je, kuna umuhimu gani wa kuwa na brandi katika biashara yako, ambapo je, itasaidia kukuza au kuendeleza au kuweka ile thamani ya biashara yako? Kwa kuona hivyo tumeweza leo tunakukutanisha na mmoja kati ya director wa kampuni kubwa sana hapa jijini Arusha inafahamika kama Brandway inayopatikana hapa katikati ya jiji hili. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Naona Brandway mambo yako vizuri kabisa.
Ya, mambo yako vizuri mwaka 2024.
Aha.
Ya, tunakuja kivingine, tunafanya kazi vizuri. Karibuni sana.
Asante mtazamaji wa IAA TV, angependa kukufahamu kwa majina yako, lakini kwa kifupi sana utuelezee kile ambacho unakifanya maeneo haya.
Yeah. Ya, kwa majina yangu kamili mimi naitwa Amini Rabi Kimaro. Mimi ni director wa Brandway kama ulivyokwisha kutambulisha, na kazi zetu tunazofanya ni za kubrandi biashara mbalimbali za watu, makampuni pamoja na small business pia. So this is what we are doing.
Okay.
Karibuni sana. Yeah.
Asante. Mr. Kimaro, ningependa kufahamu tunahusisha vipi brandi, yani chapa pamoja na ukuzaji wa biashara?
Unavyoongelea chapa au brandi, ile ndo identity ya biashara yako. Wewe unafanya biashara fulani, lakini je, tunakutambuaje kwenye ile biashara? Lazima uwe na identity yako. Kwa hiyo brandi ni kitu muhimu sana, yaani naweza kusema ni base ya kile unachokifanya, kukutambua wewe among others. Mnaweza kuwa mna do same thing, lakini je, katika hicho kitu mnakifanya wote, wewe unatambulikaje kwenye hicho kitu? Kwa hiyo ndio maana halisi ya branding.
Kuna umuhimu gani hasa wa mfanyabiashara kuwa na brand au chapa katika labda ofisi yake au katika kile kitu ambacho anakifanya hususan katika biashara?
Yeah, first of all ile inakutambulisha. Inakutambulisha na inafanya wewe, inakupa uniqueness. Ya lazima kwenye biashara mtu ili uweze kufocus vizuri na uweze ku acquire customers wa kutosha, uwe na uniqueness yako, kwamba kwa nini tunaenda Brandway, au labda kwa nini tunaenda kampuni fulani, au tunaenda kwenye jina la mtu fulani. Ile ni jinsi wewe utakavyokuwa umeweka biashara yako, kwamba pale tutapata nini, why tusiende sehemu fulani, tumeenda pale. Kwa hiyo umuhimu mkubwa wa kuwa na brandi yako na kukuza brandi ni kukutambulisha.
Ili brand iwe na nguvu, ni vitu gani hasa vinatakiwa vipatikane kwenye ile brand au ile chapa ya biashara?
Yeah. Utakuwa uijue ile field ambayo unaenda kuifanyia, kwamba mimi labda naenda kuuza sambusa. Kwenye sambusa kule nitahitaji niweje, nifanyeje, niuzeje, yani ili niweze kuwashinda wengine. Kwa hiyo first of all, ili brand iwe nzuri, unatakiwa uwe na knowledge ya kutosha ya kile kitu ambacho unaenda kukifanya. Second, unatakiwa pia ujipange, nikimaanisha uwe na strategies kwamba sawa, nitaingia kufanya hiki kitu ndio nakijua, lakini niwe na mikakati, mbinu gani ambazo naweza nikazitumia mimi kuweza kuacquire customers. Kwa hiyo strategies ni kitu muhimu sana kwenye biashara yako pale unapokuwa unaenda kuifanya. Lakini vitu vingine vinakuja ni kuendelea kujifunza mara kwa mara, learning. Ili brand yako uweze kuikuza ili iwe bora, lazima ukubali kujifunza mara kwa mara. Yaani kwenye biashara au kwenye maisha tu ya kawaida, kujifunza ni kila siku.
Yeah.
Ya, hata field hiyo uliopo unajifunza ya kila siku.
Kabisa.
Lazima ufanye reviews kujua leo kuna nini kwenye soko, leo nini kimefanyika au nini kimepungua. Sasa kupitia kule kujifunza kunakupa wewe mwanya wa kujua wapi naweza nika penetrate. Yes.
Labda mtu anakuja anataka kutengeneza logo yake.
Yeah.
I'm sure mtakuwa mna structure pia, zile structure ya logo na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ukikiweka kwenye logo yako labda ya biashara au chochote ambacho unakifanya itaweza ikacatch attention ya wale watu ambao wanakuja kwenye ofisi na kuhakikisha kwamba wanakuwa wateja wako pia?
Oh, sawa. Yaani unavyozungumzia logo, lazima pia logo iendane na aina ya kitu unachokifanya.
Unachokifanya.
Kitu unachokifanya kina nguvu sana kwenye kujua kwamba aina gani ya logo iwe. Hiyo inaanzia kwenye structure ya logo, lakini pia inafuata hadi kwenye colors.
za logo. Kwa hiyo logo kama logo, kwa mfano inaweza ikawa ni logo ya shule au logo ya kampuni ya ujenzi, haziwezi zikawa zinafanana kwa sababu zinakuwa zinaelezea utofauti wa biashara husika. Kwa hiyo biashara hii, labda biashara ya chakula au biashara ya ujenzi na biashara labda ya mambo ya elimu, lazima viwe tofauti. Kwa hiyo logo tunamtengenezea mtu logo kulingana pia na aina ya kitu anachokifanya. So tutazingatia hilo before ya yote kwamba wewe unaenda kufanya nini. Tukishajua unaenda kufanya nini, ndio tuna structure logo inayoendana na kile unaenda kukifanya. Yes.
Tuna watu wawili hapa Mr. Kimaro. Kuna ambaye ana logo au anachapa brandi kwenye biashara yake, lakini kuna mwingine anafanya biashara hana brandi ambayo inamtambulisha.
Yes. Yeah.
Utofauti wa watu wawili unakuwepo vipi hasa, labda kuanzia kwenye kutambulisha biashara, lakini pia kwenye mafanikio au kupata wateja kutokana na kile kitu ambacho anakifanya?
Unajua tuko kwenye karne ya teknolojia sana.
Science na teknolojia.
Yeah, science na teknolojia. Mfano most of business now zinafanyika sana online, online business. Nadhani utaendana na mimi ukiona sasa hivi biashara mitandaoni the way zina grow ni tofauti na back na nyuma tulivyokuwa. Sasa mtandaoni tunaendaje? Utafeli kwenda mtandaoni kama utakuwa huna brand ambayo inakutambulisha. Kwa hiyo lazima ucreate brand yako ili hata unavyoenda mtandaoni tunajua wewe ni nani na tunakupataje. Sasa yule ambaye anafanya, umeniambia kuna A ana logo, kuna amejibrandi, kuna B hajajibrandi.
Kuna mwingine hajajibrand, ana chapa.
Automatically yule aliyejibrandi anaenda kuwin kwa sababu tayari anaenda kutengeneza base yake tofauti na huyu mwingine. Unajua huyu mwingine atakuwa anafanya biashara, naweza nikasema in a way that ya kizamani, sio modern way. Kwa sababu mfano angalia mimi hapa nilivyo, yaani hata nikitembea nje still nakuwa naelezea brandi, lakini nikakutana mwenzangu anafanya field hii nje huko, yuko tu normal tu, ni ngumu kidogo kutambua huyu mtu anajihusisha na nini.
Brand way.
Lakini what if nikakutana na mtu hapo nje akaniangalia tu hivi, anapata idea kwamba huyu mtu atakuwa anafanya kitu fulani.
Kitu fulani.
Kwa hiyo anayekwepa kuwa na chapa, yani kuwa na brandi yake, anapoteza kwa sababu anakosa kufahamika. Kwa hiyo the way unazidi, yes, the way unazidi kujifahamisha na ndo the way unazidi kugrow.
Biashara tunasema biashara ni matangazo.
Kwa ili biashara pia ikue, uacquire more customers, unatakiwa uweze kuwa na mbinu za kujitambulisha. Na mbinu mojawapo na mbinu muhimu zaidi, lazima ubrandi biashara yako.
Kimaro, ulishawahi kukutana na mfanyabiashara amekuja anataka umtengenezee chapa au hiyo brandi, and then ukaona it's like kama amekopi kutoka kwa mtu mwingine? Either ishawahi kutokea situation kama hiyo, mtu amekuja na vitu kama hivyo?
Yeah, zinatokea sana. Unajua sisi Watanzania, sijui niseme Waafrika au nini, tunapenda kuiga.
Kuiga, yeah.
Yeah, yani ule ubunifu, hata so hao tu kwamba wao wanataka, hata baadhi ya watu wanaofanya kazi kama hizi za kwetu wanakuwa wanamtengenezea mtu kitu kwa kukopi.
Yeah.
Yeah, ni kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu unakopi chapa ya fulani, hujui kwamba huyu alifanya fanyaje mpaka akaamua hii iwe hivi, na ile kwa nini ameichagua ile. Sasa unavyokuja kwenye biashara unatakiwa uje na kitu ambacho kinakutambulisha wewe kama wewe, kwamba mimi basi nitakuwa ni Brandway. Ehe, then Brandway unakujaje kwenye soko? Nakuja kiaina hii na hii. Chapa yangu iweje? Chapa yangu iwe hivi. Nitatumia colors gani? Yaani unajua hata pia kwenye branding lazima ujue color ambazo utakuwa unazitumia. Hii color ndio itakuwa inanitambulisha mimi. Kwa mfano hata wewe unaona kwenye makampuni makubwa kuna color tu ukiona hivi unajua ni kampuni fulani na hawabadiliki, wanaishi mle mle.
Kampuni fulani. Oh,
Sasa sisi wengi wetu bado naona, naweza nikasema pia elimu ya masuala haya bado kidogo ipo chini.
chini.
Ya watu wanahitaji kupata elimu. Still watu wanakuwa hawajui nini cha kufocus na niweje, yani mimi kama mimi nifanyeje. Yes.
Tuko kwenye ulimwengu wa science na teknolojia na vitu vimebadilika kutokana na utandawazi na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Kwenye tasnia yako ya branding, ni vitu gani hasa sasa hivi mnavitumia ambavyo viko tofauti na kipindi cha nyuma, Ambapo pia vinasaidia biashara za watu wanaokuja kufanya na nyie kazi zinaendelea kukua na kujulikana zaidi tofauti na kipindi cha nyuma?
Yeah. Na naweza nikasema kwamba kwa kipindi cha sasa kweli teknolojia imekuwa. Hata sisi tunaendelea kukua. Kila field inakuwa kwa namna yake. Vitu ambavyo tunavifanya ni vingi. Lakini kitu kikubwa ambacho naona kina result kwenye kugrow ni social networks. Biashara za mitandaoni.
E-commerce tunasema.
Yes, e-commerce imegrow very very well. Yani most of customers nao wanafanya biashara zao kupitia mtandao. Kwa hiyo tunavyoongelea sayansi na teknolojia na mabadiliko haya sasa hivi kulinganisha na kipindi cha nyuma, nitakupeleka huko huko kwenye social networks. Leo hii watu wanafanya biashara mtandaoni, online business kwa ukubwa. Yani unaona kabisa, yani mtu amefanya kwa ukubwa. Tofauti na zamani mtu alikuwa lazima akufate sehemu fulani akukute pale. Ya, ila sasa hivi una uwezo wa kukutana na mtu online, mnafanya biashara, mambo yanaendelea. Kwa hata sisi tumekuwa tukisaidia watu namna ya wao wanaweza kugrow kupitia social networks. Ya, kwa kutoa ushauri na elimu mbalimbali juu ya kumake zile ads, ya una grow account na nini, una reach more customers kwa muda mchache.
Okay. Tunaona wafanyabiashara, kuna baadhi ya wafanyabiashara kwa asilimia kadhaa hawajaamini bado ile tasnia ya kujibrandi au kuwa na hizi chapa kwenye biashara zao. Lakini hebu tupite huko kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia, hasa hususan katika mitandao ya kijamii, blogs tofauti tofauti na vile vitu ambavyo watu wanaingia kuangalia baadhi ya vitu. Unahisi sehemu kama hizi zina nguvu katika kuhakikisha zinawapush wafanyabiashara na kuwapa elimu ya kuiamini chapa au brand katika biashara zao?
Sana sana. Yaani naweza tukasema kwenye muhimili huu wa sayansi na teknolojia ni watu tunaofanya branding tuna nafasi kubwa. Na nadhani lazima tufanye hivyo. Tunatoa, kwa mfano mimi naweza nikaongelea sisi kama Brandway, tunatoa ushauri, tunatoa elimu na tunatoa mbinu za namna ambayo mfanyabiashara anaweza aka reach more customers kupitia maendeleo haya ya sayansi na teknolojia, yani nikimaanisha kupitia social networks na other platforms. Yeah, tunashauri kwa mfano watu wa mambo ya utalii au ni watu ambao wanajua kabisa lazima wajitangaze kupitia website. Hao wanafanya vizuri. Tunafanya nao kazi za kuhakikisha kwamba wanakuwa na website ambazo ni strong, ambazo hata mtu akiwa Europe, akiwa sijui Asia, anapitia tu, anaona, anakutana na products ambazo wale wanakuwa wanazisell, yani aina ya service ambazo wanazitoa. Lakini kwa wafanyabiashara wengine wa kawaida, tumekuwa hata tunavyofanya marketing zetu za mambo ya branding, hatuongelei only promotion materials. Mfano sisi unaweza ukadhani kwamba sisi tunadili sana labda na tuseme promotion materials kama t-shirts, maybe caps or mugs, hivyo no, or maybe signs, hapana. Tunatoa pia elimu ya namna ya mtu anaweza akagrow kupitia social networks. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongea na wafanyabiashara mbalimbali ambao ni wateja wetu na wengine ambao ndo tunawafikia kwa mara ya kwanza, huwa tunaongelea hayo na tunaongea kwa uzuri kabisa kwamba umuhimu wa kufanya hivyo ni upi na kwa nini tufanye hivyo. Yeah.
Utandawazi unaweza ukawa pia ni sehemu ya kuathiri hii tasnia yenu ya branding, yani unaweza ukaleta changamoto pia katika masuala ya branding. Maybe nikupe mfano, kuna baadhi ya watu huwa wanadukua hizi branding za watu na kuweza kuzitumia wao kama wao. Ni utandawazi huo. Hasa kwa wafanyabiashara na watu wengine ambao wanafanya vitu kama hivi. Inaweza ikaleta athari pia.
Athari zipo, yani swala la udukuzi kama unavyoongelea kwenye masuala ya teknolojia lipo, ingawa kuna actions mbalimbali zinafanyika, mambo ya cyber na nini, na sheria zipo ambazo zinaweza kucover eneo hilo, ila sioni kama zinaenda kuleta ugumu. Yani naona tu ni changamoto. Unajua kila kitu unachokifanya kinakuwa na changamoto. Kwetu sisi haiendi kutuathiri kwa sababu pale ndio umuhimu wetu pia unapopatikana. Kwamba mfanyabiashara wewe maybe unafanya matangazo yako kupitia Instagram, maybe kule umepata matatizo, changamoto, lazima utashirikiana na sisi ili tuweze kujua tunaweza kukusaidiaje kwenye lile tatizo. Kuna hackers, kuna matapeli, kuna nini. Kwa hiyo kwa kuwa sisi hivyo ni vitu ambavyo pia tunafanya, tunatoa msaada pia wa hayo. Yeah.
Mnawasaidiaje?
Tunawasaidia kwenye kuhakikisha kwanza security ya platform zao.
Yaani ili uwe na uhakika wa kile unachokifanya mtandaoni, lazima umake sure una security ambayo ni nzuri. Watu wanafanya tu hizi social networks, lakini bado hawajajipata kujua kwamba wanatakiwa wazisecure vipi account zao. Kwa hiyo sisi cha kwanza tunasaidia kwenye masuala hayo ya security. Tunamshauri mfanyabiashara awekeje platform zake na ziwe kwenye hali gani ili kuweza kuwa safe kwake yeye na kwa wateja wake.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia, Mr.
Yeah.
Kimaro, tunaona kuna wafanyabiashara hawajaiamini branding pia.
Yes.
Na wewe umebobea kwenye sekta hii ya branding na pamoja na chapa, lakini umeniambia kwamba hichi kitu ni muhimu sana katika kukuza biashara ya mjasiriamali au mfanyabiashara.
Yeah. Yes. Kabisa.
Unawaambia nini wale wafanyabiashara ambao bado hawajaamini kuwa na chapa katika biashara zao?
First of all, mimi napenda kuongea na wafanyabiashara pamoja na Watanzania wenzangu wote. Naweza kusema sasa hivi jamani, tupo kwenye zama za sayansi na teknolojia. Hakuna biashara ambayo sasa hivi tutaenda kuifanya tusitamani iwepo kwenye mtandao. Ili uweze kuendana na soko, uweze kukimbizana na maendeleo haya ya sayansi na teknolojia kwenye karne hii.
21 ni 21?
Yes, karne hii. Yaani piga ua, jitahidi uonekane kwenye mtandao. Wanasema, kuna msemo niliona wanasema if your business is not on mambo ya social networks or kwenye internet, you are not doing business.
Yeah. You're not serious.
Yeah, you are not serious kabisa. Kwa sababu gani? Hata wewe ukitembea hivi barabarani, ni watu wangapi unakuta wako na simu zao?
Wengi sana.
Umeshanielewa? Licha ya computers na whatever na whatever. Tunakutana zaidi kwenye nini? Kwenye mitandao. Siku hizi ile kukutana hivi ya kawaida kidogo imepungua. Watu wengi hata labda tuna kikao tunafanyia online, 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 online. Kwa hiyo unavyokuwa uko online, tayari upo duniani. Upo kwenye platform, yani una sehemu ya kukutwa. Wewe leo una peruzi Instagram, unakutana na ads inaelezea labda viatu, sijui mabati, sijui nini. Pale pale hata kama ulikuwa huhitaji, unaanza kupata mvuto, inakuvuta. Kwa hiyo utamark kwamba siku nikihitaji kumbe kiatu nitamfuata fulani fulani.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ulikutana.
Brand.
Sasa ashumu yule mfanyabiashara ambaye tu ana duka lake hayupo online, amekaa hivi anasubiria mteja aje.
Na uwezi kuwa online without kuwa na brand pia.
Yeah.
Lazima utambulishe.
Sasa ukiwa online lazima utakuwa na brand.
Yeah.
Na brand itakuwa kulingana na engagement. Zile engagement watu wanakutana, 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 wanakutana. So yule atakayekutana na wewe atakuja kumtambulisha kwa fulani, hivyo hivyo kwenye groups, kwenye nini, mwisho wa siku unakuwa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kutoa ushauri ni kwamba kwenye zama hizi za sayansi na teknolojia lazima tujitahidi sana sana kuhakikisha tunaendana nayo, hasa kwa kuweka biashara zetu ziwe rasmi na ziwe mtandaoni na ziwe well branded. Yes.
Huyo ni Mr. Rabi Kimaro ambaye ni director wa Brandway inayopatikana hapa katikati ya jiji la Arusha, na tumeweza kuzungumza umuhimu wa brandi katika biashara. Anakuambia kabisa kwamba mfanyabiashara usipokuwa na brand au ile chapa kwenye biashara yako, you are not serious my friend. Unatakiwa uwe na brand ili watu waweze kuijua biashara yako na uweze kufika mbali zaidi according to yale malengo ambayo umejiwekea. Darubini ya Biashara tumeweza kulizungumza hilo leo hapa na tulikuwa na ndugu yangu Mr. Kimaro. Nashukuru sana kwa wakati wako, na mimi naamini watu wataweka brand kwenye biashara ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa.
Asante sana. Yes, kabisa kabisa.
Wewe unahisi umuhimu wa kuwa na brand kwenye biashara nini?
Kuwa na brand inasaidia, kwanza inaleta confidence kwa mteja. Mteja anapokuja dukani, anapokuwa anaona, unajua katika hizi biashara tunavyofanya, nyingi tunafanya kwenye social medias, kwenye maybe Instagram, TikTok. Kwa hiyo mteja anapokuwa anaona ile brand yako iko kule kwenye mitandao, anakuwa anapata kama confidence hivi. Kwa sababu kunakuwa kuna comment, kuna reviews za wateja wengine, kwa hiyo anakuwa anapata kama confidence hivi. Kwa hiyo kuwa na brand ni muhimu sana, hasa kwa sisi ambao tunakuwa tunafanya hii biashara katika wimbi la watu wengi. Maana sasa hivi watu wengi sana wanauza simu. Kwa hiyo bila kutengeneza brandi, sidhani kama mambo yanaweza kaenda sawa. Mimi nafanya sana Instagram. Kwa hiyo ukiangalia katika upande wa Instagram, mara ya kwanza kabla sijatengeneza brand, nilikopo na post kawaida tu na nini, wateja hawakuwa wengi.
Lakini baada ya kuwa na brand, nimeweza kuona tofauti kwamba kutokea from followers wanavyoongezeka na wateja ndo wanavyozidi kuwa wengi. Na DMs zinakuwa nyingi sana za wateja.
Arusha Soso Mitumba, mna brand?
Yeah, brand yetu ndio hii hapo, Arusha Soso Mitumba. Yeah.
Yaani kuna kipindi ulikuwa huna na sasa hivi una brand. Utofauti ukoje?
Utofauti ni hivyo. Kwanza mimi hata watu wanitambui kwanza jina langu, wananifahamu kama Soso. Yaani hata nikipita mtaani au mtu akinipigia simu mteja ananiita Soso. Kwa hiyo kwanza imenitambulisha mimi mwenyewe binafsi. Na imeniongezea kama hivyo ninavyosema, imeniongezea thamani ya duka langu na mimi mwenyewe pia imeniongezea thamani binafsi. Napata wateja classic. Kweli, yani napata wateja classic. Sio kama ile zamani. Ni tofauti. Yani ukiweka brand na matangazo na posti mtandaoni na nini na nini, napata wale wateja classic tofauti na mwanzoni. Kusema kweli, branding inaongeza thamani ya bidhaa yako ambayo unaiuza, tofauti na ukiweka bidhaa yako bila kuibrand chochote, inaongeza thamani kwenye bidhaa yako. Kikubwa ni hicho.